Ikhwata al-iman, wingi huu wa utajo wa Qur'anul Karim kuitaja nafsi haijulishi isipokuwa inajulisha kitu kimoja, kwamba hii nafsi ya binadamu ina mabadiliko makubwa makubwa. Kuna wakati inakuwa na ikbal, inakuwa na uwepesi katika kuyaendea mazuri, na kuna wakati nafsi hiyo hiyo inakuwa na uvivu ya kuendea mazuri. Ndio maana Qur'anul Karim ikazitaja aina za nafsi zaidi ya aina tatu. Ikaitaja kwamba kuna nafsi yaitwa lawama, ambayo hii ni nafsi ambayo kwamba yenye kumlaumu yule mwenyewe akiwa ameyafanya machafu inamlaumu, lakini vile vile akiwa ana mapungufu katika mambo ya ibada pia ile nafsi inamlaumu. Nafsi hii inaitwa lawama. Na kuna nafsi inaitwa nafsu almutmainna, nafsi yenye kutulizana. Imetulizana kwa nini? Kwa ajili ya yale mambo mazuri yule mwenye nafsi mwenyewe mwenye kuyafanya. Na kuna nafsi ambayo kwamba ndio iliyokuwa hatari zaidi, ni nafsi ambayo kwamba amaratun bisu, nafsi yenye kumwamrisha yule mtu kuyaendea machafu. Na Allah kwenye Qur'anul Karim kasema, wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisui illa ma rahima rabbi. Nafsi ina tabia na ina sifa ya muendelezo wa wingi mno kumwamrisha yule mtu mwenyewe kuyaendea machafu. Kisha Allah akasema illa man rahima rabbi, isipokuwa yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atamsaidia akamuchunga chunga na akamuokoa katika yale mambo ambayo kwamba ya kumwamrisha mtu kuendea machafu.